Enzi za mababu zetu, baada ya ugali wa jioni, tulikuwa tukikaa na kupewa hadithi nyingi za kusisimua na kutisha. Ndicho kipindi ambacho ulikuwa ukitumwa ndani huwezi ingia kwa sababu ya uoga mwingi na hofu. Lakini leo naomba nikufahamishe historia ya mwamba mmoja aliyewahi kuitikisa dunia hadi ikashangaa kwa uchawi. Huyu ni Ibambangulu au jina maarufu ni Mwanamalundi. Naomba tuelewane kidogo. Mwanamalundi ni jina ambalo lilikuwa maarufu sana katika karne ya 18 na 19 enzi za wakoloni, hasa maeneo ya kanda ya Ziwa, hususan Mwanza na Shinyanga. Habari za huyo mwamba zimewahi kuandikwa kwenye kitabu kiitwacho Mwanamalundi, mtu maarufu katika historia ya Usukumani. Ni kitabu ambacho kiliwahi kuingizwa kwenye mtaala wa elimu ya msingi miaka ya 1970 hadi 1980. Kwa wale waliopita shuleni kwa muda huo walikuwa wakimfahamu na watakuwa wanamkumbuka. Sasa leo naomba nikufahamishe vizuri umwelewe huyu mwamba. Mwanamalundi ni nani hasa? Mwanamalundi ni jina la mtu wa miujiza kutoka kabila la Wasukuma. Matamshi sahihi ya jina hili ni Mwanamalundi na sio Mwanamalundi kama ambavyo wengi hutamka. Mwanamalundi alizaliwa kijiji cha Mwagikibilinga kilichopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Mwanamalundi alizaliwa mnamo mwaka 1892. Baba yake aliitwa Mzee Bugomola na mama yake aliitwa Ngolo. Wazazi hao wawili hawakujaliwa kupata watoto kwa muda mrefu sana. Uzee uliwakaribia bila hata kupata mtoto. Jambo hili liliwakosesha raha, hasa Mzee Bugomola ambaye alitamani sana japo apate mrisi wa mali zake. Hali hii ilimfanya Bugomola kuwa mtulivu na mpole muda mwingi katika maisha yake. Katika jamii ya Wasukuma kwa wakati huo, mwanamke asiposhika mimba ndani ya kipindi cha miezi 6 hadi 12 tangu kuolewa kwake, ilikuwa ni lazima aende kwa mganga kujua kinachomsumbua. Ni nyakati ambazo hakukuwa na makanisa kwa ajili ya maombezi kama ilivyo hivi leo. Hapakuwa na misikiti ya kuomba dua wala hospitali. Waganga ndio watu pekee waliokuwa wakitatua matatizo mbalimbali ya jamii zao. Mzee Bugomola na mke wake Ngolo wakaamua kwenda kwa mganga upande wa mashariki wa kijiji walichokuwa wakiishi ili wapate ufumbuzi wa tatizo lao kuhusu mtoto. Ya kushangaza zaidi, mganga aliwaambia kuwa alishakwisha kujua dhamira ya ujio wao hata kabla wao wenyewe hawajajieleza. Mganga akawatengenezea dawa kisha akawaambia kuwa Ngolo au mama au mke wa Bugomola atashika mimba na atazaa mtoto wa kiume ambaye na atakuja kuwa mashuhuri siku za hapo baadaye. Lakini kwa bahati mbaya sana Bugomola au baba wa Mwanamalundi ama mume wa Ngolo hatoweza kumwona mtoto huyo, akimaanisha kuwa yani Bugomola atafariki kabla mtoto wake hajazaliwa. Habari hii ilimfurahisha sana Bugomola, pamoja na kwamba aliambiwa atakufa bila kumwona mtoto wake. Pia mkewe alifurahi kusikia kuwa atashika mimba. Bugomola hakujali kifo chake kwa sababu hata umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Furaha yake kubwa ilikuwa ni kumpata mrithi wake. Basi hatimaye walirudi nyumbani wakiwa na furaha kubwa. Bugomola hakuweza kuficha furaha yake. Muda mwingi alionekana ni mwenye tabasamu, vicheko vingi, tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa wakimzoea kumwona. Baada ya wiki kadhaa, Ngolo alishika mimba, lakini mimba ilipotimiza miezi 3 tu, Bwana Bugomola ghafla aliaga dunia bila hata kuugua. Ngolo ambaye alikuwa mjane wakati huo, ikabidi ailee mimba hiyo hadi ilipofikisha miezi 9. Siku moja kabla Ngolo hajajifungua mtoto, wingu kubwa na zito la mvua lilitanda angani. Mvua kubwa na yenye radi kali ikaanza kunyesha. Mtoto aliyekuwa tumboni akarukaruka mruko usio wa kawaida, na kisha ikasikika sauti ya kitoto kutoka tumboni ikisema, "Mayu ni bialage," kwa lugha ya Kisukuma ikimaanisha mama nizae. Ngolo akashtuka na kuingiwa na hofu baada ya kusikia sauti hiyo, hivyo akamwita mama mkwe wake na baadhi ya majirani ili nao waweze kuwa mashahidi wa sauti hiyo.
Kwa bahati nzuri sauti ile ikajirudia tena ghafla, uchungu ukamshika. Hivyo ilikuwa ni mwaka 1892 ambapo Ngolo alijifungua mtoto wa kiume mwenye maajabu tangu akiwa tumboni mwake. Mtoto huyo aliitwa kwa jina la Kisukuma Igulu, yaani mbingu, ambaye sasa hivi anajulikana kwa jina la Mwanamalundi. Igulu alizaliwa akiwa mwenye afya njema kabisa, isipokuwa tu miguu yake ilikuwa membamba mno na yenye nyayo kubwa isivyo kawaida. Igulu kutokana na wembamba wa miguu yake, jamii ikampa jina la utani la Kisukuma Mamilundi, ikimaanisha mamiguu membamba. Igulu alikuwa ni mtu mwenye aibu sana enzi za utoto wake. Mara kadhaa alikuwa akiwakimbia wageni wasimuone na kuuficha uso wake kwa aibu. Pamoja na aibu alizokuwepo nazo, lakini alipenda sana kuzurura mitaani huku akiwa ameambatana na marafiki zake. Baadhi ya wazazi hawakupendezwa na tabia yake ya uzururaji akiwa ameambatana na watoto wao. Hivyo basi, mara kadhaa wazazi wa marafiki wa Igulu walimtamkia Igulu maneno mabaya kila Igulu alipotaka kuzurura na watoto wa majirani zake. Walimwambia Mamilundi gario lilihumbura banabise, wakimaanisha kuwa mamiguu yake marefu linarubuni watoto wetu. Sasa hapa leo, kama hujui Kisukuma ndipo utakijua kilazima. Katika ujana wake Igulu alipenda sana kucheza ngoma aina ya kahela. Nadhani Wasukuma mnaelewa ngoma hii. Lakini kila aliposhiriki kucheza ngoma hiyo alipenda sana kuficha uso wake kwa kitambaa cheusi. Kwa kawaida ngoma hiyo ikichezwa huwa kunakuwa na mshindi pamoja na wale wanaoshindwa. Sasa katika mashindano ya kucheza ngoma hiyo, Igulu na marafiki zake walishindwa kuwa washindi. Katika jamii hiyo kulikuwa na watu maarufu kwa shughuli hiyo kama vile Samike Mwanikinga, Mwanalingo na Gindu Nkima. Hao watu walikuwa si rahisi kuwashinda katika uchezaji wa ngoma hiyo. Ni watu ambao walijua kucheza ngoma kwa umahiri kuliko Igulu. Lakini pia mara nyingi matumizi ya uchawi yalihusika katika kuwapa ushindi wa kucheza ngoma hiyo na kukubalika kwa watu mbalimbali. Sasa kutokubalika kwa Igulu na marafiki zake mbele ya jamii, hasa katika uchezaji wa ngoma, kulipelekea achukue uamuzi wa kwenda kwa mganga. Igulu aliwashawishi vijana wenzake waende kwa mganga atakayewapa dawa ya mvuto kwa watu na kuwa washindi nyakati zote za mashindano ya ngoma. Hatimaye vijana wenzake walikubali, sababu kwa nyakati zile suala la kwenda kwa mganga lilikuwa ni jambo dogo sana. Basi wakaamua kuelekea upande wa mashariki mwa kijiji chao. Huko walikutana na mganga ambaye ni mwanamke. Mganga alikuwa ni mwanamke mwenye umri ufaao kuitwa bibi. Alikuwa anaishi ndani ya kijiji cha Nyaranja, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Nadhani mnaotoka Singida, hasa wilaya ya Iramba, hicho kijiji mnakijua. Walipofika walipokelewa vizuri na mwenyeji wao. Wakiwa hapo ikawachukua wiki moja bila kuhudumiwa chochote kile. Siku ya nane mganga akawaamuru wachukue panga na majembe kuelekea porini ili wakachimbe dawa itakayowasaidia kupendwa na watu. Wakiwa porini yule bibi mganga aliwatafuta vinyonga watatu kwa kulinganisha na idadi ya vijana hao wanaotaka dawa, kisha akawaambia wachimbe mashimo yenye nusu urefu wao. Vijana wakachimba mashimo hayo huku wakiwa na vinyonga vichwani mwao. Walipomaliza kuchimba, bibi mganga akawaambia wafunike mashimo hayo kwa kuni kavu. Vijana hao wakatii maagizo ya bibi mganga na kisha bibi akawatoa vinyonga. Walikuwa wameng'ang'ania kwenye vichwa vya vijana hao watatu, na kisha akawatia dawa midomoni vinyonga hao, na kisha wakawaweka juu ya kuni zilizofunikwa mashimo yale yaliyochimbwa na vijana wale watatu. Mara baada ya kuweka vinyonga hao juu ya kuni, moto ukawaka ili kuwachoma vinyonga hao. Dakika kadhaa wakiwa wanashuhudia kuteketea kwa vinyonga hao, ghafla akatoka kifaru katika mazingira ya kutatanisha, akaanza kuwafukuza watu wote akiwemo yule bibi mganga. Igulu alimlazimu apande juu ya mti kujinusuru na madhara. Wale vijana wawili walitimka mbio na hawakurudi tena.
Kwa leo naomba ni kuache hapa katika historia ya Ibambangulu almaarufu Mwanamalundi. Je, ungependa kupata kipande cha pili ambacho nitakupeleka kwenye historia ambayo sasa Mwanamalundi alikuja kuwa mganga ama kuwa na uchawi kiasi kwamba wanakijiji wakimuomba wanahitaji kuni, alikuwa akinyosha kidole katika pori au msitu, msitu unakauka na wananchi wanapata kuni. Pia historia ya unyayo wake, alikuwa akikanyaga katika mawe au mlima akiwa na mbwa wake, alikuwa akiacha unyayo na mpaka sasa mazingira hayo yapo. Endelea kukaa karibu na Dar es Salaam Tanzanite TV. Makala haya yanasomwa kwako na mimi Ezra John. Asante, tukutane wakati mwingine.